Nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kwa kadhia hii kubwa ambayo haijawahi kutokea katika historia yetu ya uchimbaji madini. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kazi mzuri vijana ambayo mmeenda kuifanya tangia asubuhi tumepata haya maafa. Ndugu zetu wamefukiwa ardhini wakati wanahangaika kutafuta madini, na mpaka sasa tumeokoa miili 16 na miili mingine bado inaendelea. Wote kwa pamoja tumekubaliana ile miili ambayo tayari tumesha ipata, tumeshaiokoa, sasa tuweze kufanya utaratibu. Wale ambao wanaishi karibu na maeneo haya tutafanya taarifa zote za kiuchunguzi kwa madaktari wetu wote ambao tunao, alafu tutawakabidhi miili. Lakini ile miili mingine ambayo itakosa ndugu tutaichukua, tutaipeleka hospitali ya mkoa na hospitali ya wilaya kwenda kuhifadhi mpaka pale ndugu atakapopatikana. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa pole nyingi sana kwa wafiwa na watu wote ambao tumekutwa na kadhia hii. Serikali tutaendelea kufuatilia huu mgodi, na baada ya shughuli ya uokoaji kukamilika, huu mgodi tunausimamisha mpaka taratibu za kiusalama zitakapokamilika.
Zoezi limekwenda vizuri, tumeweza kufanikiwa kuopoa miili ya watu 16. Tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wananchi waliokuwepo eneo hili, ni kwamba tumeshirikiana nao vizuri. Zoezi hili tumeliendesha vizuri sana. Kwa umoja huo ndio maana tumeweza kufanikiwa kuweza kupata hiyo miili.
Watu walikuwa wamechimba, ikaonekana kwamba pameenda chini sana. Sasa mtaalamu wa RMO jana alikuja akaitisha mkutano hapa, akashauri kwamba huu mgodi sasa tuufunge, tuwagawie watu mawe ili waweze kupata pesa ya kuweza kufunga matimba. Kwa hiyo mgodi ukasimamishwa kwa maana ya kufunga matimba. Sasa tukaweka walinzi, tukaweka na mainspekta wetu. Sasa usiku kwenye saa 8 hivi wakaingia watu mle kufanya kazi, ambaye watu ambao wanatafuta maisha. Sasa walipo walinzi wetu na mainspekta wetu wakaja wakatoa taarifa kwa polisi. Walipokuja kutoa polisi watu wakaenda kuwakamata watu walio wengine, wanawaleta huku ofisini, kumbe kule wimbi lingine la watu wakawa wameingia tena. Sasa walipoingia tena ndo wakabanana zaidi, wakaji ile ngema ikawa imezidiwa, ndio ikawaponda watu.
Mule ndani waliingia vijana kuingia kuchimba bila idhini, yani bila utaratibu. Taratibu zetu ambazo tunazifanya, waga mtendakazi anapoingia waga anasainishwa na kuingia. Kwa hiyo duara ilikuwa limezuiwa, waliingia kinyume na utaratibu wa uchimbaji. Baadaye wakapandishwa, walitolewa. Na nadhani tulitumia mpaka nguvu za walinzi kuwasogeza huko ofisini. Basi likawa limetulia, wakaguzi wakaendelea na shughuli zingine. Imefika saa 11, kumbe ule muda mazingira kutoka kwenye saa 8 na kuelekea saa 9 hivi, walirudi watu mle kupiga. Walirudi kupiga, walivuka danger na kuanza kupiga. Sasa mpaka mauti trench lilijikata muda wa saa 11 na dakika 6. Ipolia watu walikimbia kule kusema kwamba kuna watu wamepondwa. Mpaka sasa hivi tuna jitihada ya kuokoa.